E bwana, wakati muda unaendelea kuyoyoma kushuhudia moja ya dabi kubwa kweli kweli, wekundu wa Msimbazi Simba versus Young Africans kutoka hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Tuko na shabiki wa Young Africans hapa, tuzungumze naye. Wamejiandaje kama mashabiki, lakini pia wana imani gani na timu yao ya Young Africans kuelekea mchezo huu wa leo? Kwema ndugu yangu, uko vizuri?
Kama kawaida niko vizuri kabisa.
Mnajiandaje sasa leo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Bwana, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na leo mtani lazima aje atueleze ile penati aliipataje na ile goli moja alilipataje. Hapo leo saa 12. Maswali yote tutamuuliza leo. Ili kombe rasmi ili.
Alipata nini?
Lile penati alipataje leo anabidi atueleze hapa. Saa 12 mapema sana.
Una imani lakini?
Bwana, tuko vizuri. On the top of the table pale pointi 47. Alafu mtani wetu ana 42, wa chini yake ana 40. Yeye ndio mwenye pressure kwa sababu nafasi ya pili mpaka sasa hivi hana uhakika nayo. Ila sisi tuko juu pale na alama zetu 47, goal difference ya 41. Kwa hiyo sisi tunatamba, yeye anaingia na pressure, yeye anaingia kwa pressure, sisi leo tunaingia kurelax kucheza mpira. Na wao wametaka kabumbu, wametuleta kwenye matope. Hawataki football. Ukitaka football wangetoweka kwenye viwanja vile ambavyo vina hadhi, ila wametaka matope. Sasa sisi tunawaeleza wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Kabumbu leo lazima ipigwe pale.
Kama alikuweza Zanzibar, hapa vipi leo?
Of course Zanzibar ameshinda, lakini hakukuwa na wonderful performance. Performance ilikuwa ya kawaida. On target, off target, kila timu imepiga mashambulizi, timu inapiga back pass, back pass, back pass. Hasa leo tutawaonesha utofauti wa mashindano yasiyo rasmi na utofauti wa mashindano yaliyo rasmi kama C Premier League.
Wanasema kisasi ni haki.
Leo lazima tuwaoneshe. Yaani kila goti litapigwa. Pacome juu kule, Dube. Cheki na mtu leo. Mapema sana 15 za mwanzo. Okello chuma. Yaani ukishasikia Okello tujue hiyo ni kamba.
Mbona wanasema wachezaji wenu wamechoka sana mchezo uliopita ule?
Nani kachoka? Mfano na mchezaji gani kachoka? Pacome amechoka. Pacome gani huyo? Angalia katika shambulizi yenye kashikashi kwenye mchezo uliopita. Yaani katika shambulizi ambayo hata Ahmed Ally alionekana akipumua kwa shida. Pacome huyo amedribble, amedribble, amefaint, akamwekea Max. Ile ndo on target yenye nguvu kwenye mchezo mzima. Sasa anasemaje amechoka?
Yanga watoki.
Anasemaje amechoka?
Yanga watoki mwaka.
Mapema sana leo.
Umesikia hapo? Umesikia?
Mwanangu naona interview na Ngwale Sport yao bwana wewe.
Yaani utofauti wa mashabiki wa Yanga na wa Simba, sisi tunazungumzia football.
Yanga watoki bwana.
Mapema sana kwenye mechi nane, kwenye
Kwanza uwanja wenyewe wanauogopa, uwanja wenyewe wanauogopa. Mara wao wanasema sijui nini, ujanja ujanja mwingi. Uwanja uko vizuri.
hapo si kabumbu.
Kwa sababu wao wenyewe wamekuja hapa, wamefanya try, wamefanya kila kitu. Sasa inakuja wanakuja kuwadanganya wananchi eti oh, wanadanganya wananchi uwanja bwana. Ah, waache mambo hayo bwana.
Tumedundisha mpira chini, mpira haudundi.
Mbona jamani, tukumbuke maisha yanabadilika.
Nini tena?
Sasa hivi maisha yamechange kidogo. Kwanza wachezaji hawana pumzi, wanachoka. Tunasikia wanakunywa kunywa pombe za chini chini hizo. Wanaenda Zanzibar wakiwa wanaenda wapi? Wako kabla ya mechi ile watu tayari wako.
Ila leo si utakuwepo?
Sijui tunayasikia hayo.
Leo si utakuwepo?
Tunaogopa unajua, usifikie huko bwana.
Leo si utakuwepo?
Leo Simba anafanya kwake leo.
Leo si utakuwepo?
Kwani sikuwepo?
Jukwaa gani?
Tiketi ninayo.
Mapema dakika 15 za mwanzo.
Unapomuona kakaa tu, naenda kuvaa t-shirt hapo.
Okello chuma.
Unapomuona tu kakaa yule magoli mia, magoli mia, unamjua magoli mia yule?
Vaa jezi basi tukujue.
Ndio leo hii shughuli iko hapo.
Wanakuambia wana Starboy Allan Okello.
Hakuna kitu. Okello nimemuona. Sio jinsi anavyoelezewa. Yaani kama mtu kwa unajua mpira, Okello jinsi nilivyomfuatilia bado.
Okello yupo lo mwana wewe.
Bado sana.
On target ya kwanza ya mchezo anapiga Okello pinpoint cross.
Okello huyu unayemuona. Okello huyu unayemuona.
Subiri, subiri, subiri.
Okello huyu unayemuona yuko ana maajabu.
Subiri, subiri. On target ya kwanza, on target ya kwanza ya mchezo, pinpoint cross ya Okello inaenda kwa Dube.
Ana maajabu.
Upi namzungumzia wewe?
Kuna kitu kama hicho.
On target ya kwanza ya mchezo.
Yanga mlikuwa mna ujanja ujanja fulani hivi, lakini ujanja wenu sasa hivi tushaupata.
Upi?
Ndio maana sasa hivi tunawaleteni watu kutoka Kenya. Yule Mkenya angalii mambo ya ujanja ujanja, dakika za ngapi anakuambia bwana wewe ya penalti pale. Ila wangekuwa makocha wetu marefa wetu tuliowazoea zoea hawa. Ile ngoma angefanya hivi ile. Bwana ngoma iendelee hiyo.
Basi kavaa jezi kwanza tukujue.
Sasa ndugu mtangazaji, ujanja sasa hivi leo kutoka Morocco.
Marefali wa leo?
Tunataka dabi ipigwe pale. Kwenye utanijua mimi mnyama.
Vaa jezi kwanza tukujue. Wewe shabiki gani? Ujue ndani mnaekaga makoti.
Ndo naenda pale sasa hivi.
Vaa kabisa tukujue.
Navaa mzigo. Mzigo uko pale, naenda kuchukua sasa hivi navaa.
Unasikia Ngwale? Hawa wanaekaga makoti ndani, wakifungwa wanavaa.
Hamna makoti.
Vaa kwanza tukuone. Si umeona mimi nishawaka?
Ngwale.
Mimi nishawaka hapa.
Huyu jamaa mbona kama ana hasira?
Mimi nishawaka hapa tayari.
Watu wa Yanga unajua sasa hivi wana hasira sana. Kashawaka tukatai.
Asa wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Kwa nembo gani?
Ndo naenda kuvaa jezi sasa hivi pale.
Vaa kwanza tukuone.
Ndugu mtangazaji, ngoja nimwache huyo jamaa. Asije akanipiga ngumi. Wababe hawa.
Wanakuambia kisasi na haki lakini. Kisasi na haki.
Ndugu mtangazaji, hatukatai kweli kisasi na haki. Tunakubali. Lakini leo mambo ni hadharani kwa kweli ndugu mtangazaji. Tunakubali ndugu mtangazaji, Napenda kujua na watu Ngwale na wakubali sana mimi mtu wa Simba. Leo hii mtu atoki hapa. Atoki. Atoki. Yaani leo tunataka leo huyu hapa akimbia wagombane wenyewe kwa wenyewe. Leo tunaua kwenye mshono tunapiga popo tena. Nataka viongozi wakimbizane wale.
Shukrani sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kaka, so wanasema oh, Yanga zile habari za jana kusema uwanja si una mimaji, wanakwambia wenyewe, wanasema oh, Yanga anataka kukimbia. Hapa akimbii mtu. Ndio hiyo hapa akimbii mtu. Ndio hiyo hapa hasandi mtu. Ndio hiyo tunakwenda kwenye lugha ya wenzetu wale ngozi nyeupe, wanakwambia no street not surrender. Nimekwambia leo tunakuja tukiwa kamili gado. Mtoto yani iwe kwenye sema sasa leo tutakwenda kushuhudia, hatutoshuhudia lile pira kama la kwa Mkapa leo. Kwa sababu uwanja kwanza tunaangalia uwanja pichi nasemaje. Yani tutakwenda kwenye ule msemo wa wale nani Mgunda anautumiaga, anasema uwanja ukiwa unaruhusu kuna pira linaitwa lazima boli tembee, lakini uwanja kama utakuwa hauruhusu mazalio, twende tukashuhudia mpira wa juu, yani wima wima kama mbayuwai, yani mpira chini tutauona, na kama ufundi utakuwa zidi, utakuwa sana, utazidi sana chini, ndio hiyo mwisho wa siku mtu anakimbia mpira unauacha nyuma. Maana uwanja ukiwa mbovu bwana, sometime unaweza ukashangaa unapiga chango unajipiga mwenyewe, au ukienda mbele unashangaa mpira unauacha nyuma kaka. Kaka, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania kushirikiana na rafiki yangu yule nani yule dola nyingi kaka. Nimesema leo asandi mtu, kama ninavyosema no street not surrender, tukutane saa 2 utanikuta na deba deba na pepea kama kumbi kumbi mtoto la Mudi. Nikwambia maisha ya watoto wa Mudi kama maisha ya mbwa tu. Anapiga kelele usiku ukisha asubuhi kafa na kufariki kaka. Mtoto wa Mudi atoki leo kaka. Star Boy. Sasa nimwambie Star Boy angalia kwanza mandhari ya uwanja. Unajua Star Boy anataka viwanja vile vilivyo kwa quality. Ndio utamwona ubaya wake. Leo mimi naona kwa Star Boy mimi napendaga kumuita Haaland. Naona na chuma zake tatu zilizosimama mjini peke yake, chuma tatu na masera chuma tatu na assist kama zote. Lakini inategemeana na uwanja. Ila uwanja ukiwa mbovu, Star Boy namuomba mpira leo asianze vile udambu udambu ule. Wana watoto watakuja kumvunja au anaweza akazidisha makeke makeke yale, utasikia anakaangiza sana, mwisho siku anakaangiza sana, mwisho siku naunguza. Maana uwanja ukiwa mbovu bwana, ukipiga chenga unashangaa unajipiga wewe mwenyewe. Au unaweza ukakimbia sana, mwisho siku mpira unauacha nyuma, mwisho siku unaenda mbele, toto mwili inachukua na kuja kukufunga wewe. Sasa nimwambie Star Boy aangalie mandhari ya uwanja. Hata wachezaji wote waangalie mandhari ya uwanja. Kama uwanja utaruhusu kupiga ile pira uinome, tunawapigia pira uinome. Ila kama uwanja uruhusu kupiga pira uinome, twende nao kama anavyotaka toto. Hata tukiambulia sare poa, ila muhimu zaidi nitakuwa tuwachape na sio watufunge sisi. Wakitufunga itakuwa aibu kaka, tufunge mara mbili. Yaani ndani ya wiki moja. Siku ile ametufunga mangapi? Si wiki hii. Ilikuwa Jumatano siku ile. Yaani wiki hii. Sasa wewe Jumatano ni yani Jumatano. Tukae Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tufunge tena. Kaka itakuwa aibu kaka. Wewe itakuwa aibu. Wewe kama siku mbili hizo umetema mimata haja kufunge tena rafiki yangu. Yaani kwenye mimata anajaza mimate tena. Yaani nitakuwa tuwakaushe leo mimate ile kaka. Kaka mpaka saa 2 nitakuwa tutambe sisi kaka. Yaani mtoto wa Mudi aendeleze furaha yake kaka, haiwezekani kaka. Twende tukamkungute kaka. Ile kaka. Kaka mpaka saa 2 nitakuwa tutambe sisi kaka. Yaani mtoto wa Mudi aendeleze furaha yake kaka, haiwezekani kaka. Twende tukamkungute kaka.